Sasa sifahul jahiliya, sifahul jahiliya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasafisha hawa wazee wote hawa wasipatwe na sifahul jahiliya, uchafu ule, zina ya wakati wa ujahilia. Ndio maana yule Ruqayya, kwa sababu anapatikana katika kizazi kile, Ruqayya binti Naufal, cha ambapo kulikuwa na zina za ajabu ajabu. Zina ilikuwa ni jambo la kawaida, mtu anaweza akafanya zina ilikuwa ikiitwa albadalia, kwamba mtu na rafiki yake kipenzi anaweza kaamua kwamba leo tubadilishane wake. Ni jambo lilikuwa la kawaida. Kulikuwa na istibdhaa, mume anamtuma kabisa mke wake kwamba nenda ukatembee na kijana fulani, ana kipaji sana, ukitembea naye yule, mimi nitapata kizazi chenye kipaji namna hiyo. Kwa hiyo zina ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo yule Ruqayya binti Naufal akamwambia, naomba utembee na mimi, lakini kwa sababu aliona nuru ya Mtume Muhammad katika uso wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ukitaka vizuri, rejea Raudhul Unuf, rejea Albidayatu wa Nihaya, utapata kwa upana wake zaidi kwamba nuru ilikuwa ikiwaka katika uso wa baba yake Mtume kabla hajamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikataa kwa sababu kizazi chote kuanzia Adam alayhi salam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu alikitoharisha na sifahul jahiliya na zina ya wakati wa ujahilia. Na hili sio Barzanji inayosema hivi, ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kharajtu min nikahin wa lam akhruju min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi wa lam yusibni shay'un min sifahi aljahiliya, kwamba mimi nimetoka kwenye ndoa, sikutoka kwenye zina ya ujahilia, ya wakati wa kijahili, watu hawana sheria hawana nini, kutoka kwa Adamu alayhi salam mpaka aliponizaa baba yangu na mama yangu. Sasa Mtume ananasibiana vipi na Nabiullahi Adam? Mbona anamtaja Adamu hapa? Adamu alikuwa na watoto watatu, katika wabora kuliko wote ni Sam, maana alikuwa na Ham, Yafith na Sam. Samu ndio mbora kuliko wote. Sam katika moja ya watoto wake yuko yule ambaye anaitwa Afrahash katika kizazi chake. Afrahash kizazi chake ukishuka chini unamkuta Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Sasa hapo unganisha Nabiullah Ibrahim mpaka hapa tulipofika kwa Kuswai, watoto wa Kuswai ambao ndio tunawachambua, na huyu Abdu Manafi sasa ambaye ndiye upande wa Mtume Muhammad, upande wa baba yake Mtume. Abdu Manafi huyu upande wa baba yake Mtume. Ma tumesema kuna Abdu Manafi wawili, kuna ambaye ni babu yake watatu Mtume Muhammad na kuna babu yake wa pili Mtume Muhammad. Babu yake watatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huyu upande wa baba. Huyu alizaa yeye mwenyewe alikuwa akiitwa Misbahu el-Butahai, kwamba ndio taa ya mji wa Maka. Mabonde yote ya mji wa Maka yalikuwa yanapata taa kutoka kwa huyu, kwamba wakati ule yafahamika kwamba kulikuwa na kiza, lakini huyu alikuwa akiwaka nuru na alikuwa ni mzuri. Mungu alimpamba kwa uzuri wa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdu Manafi sasa watoto wake ndio huyo Hashim wa kwanza ni yuko Hashim na Abdu Shamsi tumeshafafanua, lakini Hashim tuweke kituo kidogo. Kuna Muttalib na Naufal tuliofafanua kidogo, tuliwataja, lakini sio ufafanuzi. Hashim ni nani? Hashim hilo sio jina lake, na kule Kuswai tumesema tu kwamba aliitwa Mujammi na jina lake sio Mujammi. Jina lake sasa ni nani halisi? Jina lake hasa alikuwa akiitwa Zaidun, alikuwa akiitwa Zaidun, bali wengine husema alikuwa akiitwa Yazidun. Sisi ni ikhtilafu, lakini kwa ujumla lile si jina lake Kuswai wala si Mujammi. Mujammi jina la kazi. Hata huyo Hashim ni jina la ukarimu. Hashim ni jina la ukarimu, jina lake hasa ni Amru. Na mama yake ni mtu wa Madina, ni Salma binti Amru.
lakini mwenyewe anaitwa Amru. Na huyu Salma binti Amru mume wake wa kwanza, tusiende huko kwanza. Hashim huyu mama yake sio Salma, mama yake ni Atika binti Murra, ndio ambaye kawazaa wote wakina, maana yake Atika binti Murra Sulaimi ndio mke wa Abdu Manaf, tusichanganye hapo. Na huyu Hashim jina lake ndio Amru. Tuambiwa kwamba wa amru alladhi hashama tharida liqaumihi qaumin bimakata mustinina ijafi sunnat ilaihi rihlatani kilahuma safarun fi shitai wa rihlat fil asyafi, kwamba ni Amru ambaye hashama tharida, hapa ndio asili ya jina lake, aligawanya mikate iliyochanganywa na nyama liqaumihi, kwa ajili ya watu wake. Kwa nini hao watu ni watu gani hao? Ni qaumi bimakata, watu kwenye mji wa Maka, mustinina ijaf, ambao wenye njaa kali waliokondeana, kwa sababu kuliingia njaa kali sana. Huyu alikuwa na uwezo kidogo Hashim, akawa kazi yake ni kufanya ukarimu wa kugawanya mikate huku na kule. Ile kazi ya kuhashim tharida, kugawanya mikate kwa watu, wakamuita Hashim. Ni kwamba ni Amru alladhi hashama tharida liqaumihi qaumin bimakata mustinina ijafi. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria, huyu kuna jambo alilofanya limeingia katika Qur'an. Katika moja ya jambo alilofanya ni kuanzisha misafara ya kusi na kaskazi, kusi na kaskazi. Basi kazi hii aliyoifanya ambayo ni misafara ya kusi na kaskazi ndio ilikuwa inawapatia utajiri Makuraishi, na ndio ilikuwa inawapa pia heshima ya kibiashara Makuraishi. Ndio ile sunnat ilaihi rihlatani kilahuma, ilianzishwa mbele yake misafara miwili, au ilaihi ila tuifanye ya taalili, kwa ajili yake, kwa sababu yake, misafara miwili. Safaru fi shitai, safari wakati wa kipupwe, ndio inaitwa wakati wa kusi, wa rihlatu fil asyafi, na safari wakati wa kaskazi, wakati wa kisama, wakati wa kiangazi. Sasa hii imeelezwa katika Qur'ani, liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai wasaif, kuzoea kwa ajili ya kuzoea Makuraishi, kuzoea kwao misafara ya kusi na kaskazi. Jambo la kujiuliza, kwa nini misafara ya kusi na kaskazi itajwe ndani ya Qur'ani, kitabu cha Mungu? Ni taadhima pia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezwa historia ya wazee wake. Ile ni kuelezwa historia ya wazee wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo unaposoma liila fi Quraish, kwa hakika ile ni sera tupu na ni uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini fa alaika an tataamala, unahitajika kwamba utafakari kwa makini, ndio utajua kwamba hapa kuna nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iko sera katika liilafi Quraish. Lakini mpaka kufaliabudu rabba hadha albayt, yote ni sera hiyo. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, yote ni sera. Tutakuja muda ukipatikana tutaweza kueleza vizuri, lakini twende sasa, tuko kwa Hashim, tumeona kazi aliyoifanya, jina lake ni Amru. Hashim huyu ndio alikuja akamuoa sasa Salma, Salma binti Amru. Salma binti Amru huyu ndio niliokuwa namuishiria, ni mtu wa Madina, mtu wa Madina na ni katika Khazraj hawa. Lakini huyu Salma binti Amru huyu mume wake wa kwanza anaitwa Ahayahatu, achilia mbali huyu Hashim, anaitwa Ahayahatu ibnul Jallah ambaye alikuwa ni mtawala wa huku Madina, ni mtu ni katika Bani Ausi, Na hata huyu ni katika Bani Khazraj, lakini ni Ahayahatu bin Jallah, na alizaa kabla ya kuolewa na Hashim, Alizaa mtoto anaitwa Amru, na huyu Ahyatu bin Jallah ndiye katika wale watatu ambao pia huyu alizaa mtoto anaitwa Muhammad, na mmoja katika jukuu wake ni yule Almundhir ibn Muhammad. Katika sira, Almundhir ibn Muhammad ni mtu ambaye kapigana vita ya Badr wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliuawa katika Bi'rul Mauna. Ni mjukuu wa Ahyatu ibn al-Jallah. Na huyo Ahyatu ibn Jallah na Sufyan bin Mujashi'i na pia na Rabi'atu ibn Humran, hawa ndio wale ambao watatu waliozaa watoto wakawaita Muhammad kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Ukiangalia katika kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba unaweza ukaona habari hizo.